Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, darsa yetu leo itakuwa darsa ndogo, darsa ya muamala baina nnas, namna gani watu wataamal maa baadhi. Tulikuwa tunazungumza na Ustadh Ahmed, akasema bora tuwaelezee watu jambo muhimu sana, nini iwe desturi yako, tabia yako wakati unapotaamal na watu wengine, unapodili na watu wengine, muamala tayyiba, muamala mzuri. Siku zote tunahitajia kufanya mambo yetu kadha wa kadha. Chukua mfano, kama mtu anataka kutengeneza kitu chake nyumbani, kazi ya umeme, kazi ya bomba, kazi yote ile, wewe unahitajia mtu fundi wa kuja kukutengezea. Nini wajibu wake yule fundi na nini wajibu wake yule anayetaka kutengezewa? Watu wawili wanakutana, mmoja anampa kazi mwenziwe, yule fundi anayepewa kazi, wanakuwa wanapatana. Mambo muhimu sana katika kupatana, waridhiane pande zote mbili. Tunaona mara nyingi katika desturi zetu sisi tunachukulia kijuujuu, anamkamata fundi, bwana fundi, njoo nitengezee kazi yangu, kazi bomba, kazi yangu ya umeme, kazi yangu ya kitu chochote kile nyumbani, mwashi au kazi yote, nifanyie kazi hii. Anamfanyia kazi bila kupatana, bila kuwepo na maneno yote. Baadaye akishamaliza kazi anampa haki yake. Hapo ndo ugomvi unapoanza. Mbona nipa hizi? Ni kazi yangu nilofanya nataka 40,000, mbona nipa 20,000 bwana, au 25 au 15? La, hazitoshi, kazi kubwa nimefanya hivi na hivi na hivi. Hapo panaanza ugomvi. Yeye hataki kutoa hizo, na aweza hataki mtajia 100,000, na yeye ndo kaanza kampa 20 au 25. Ana haki kwa sababu hajapatana. Yeye kazi yake atadai. Sasa hapa ndio unaona umuhimu kwamba muamala wote baina yenu lazima pawepo antaradhin bainahuma, bainakuma, kuridhiana, kila mmoja akubali shuruti zangu hizi, mimi natakiwa kufanywa hivi na mimi niko tayari kufanya hivi. Wakawa wanasikilizana kiwango cha malipo na kila kitu. Hii ni muhimu sana, usikubali kufanyiwa kazi bila kupatana, aina ya kazi na kiwango cha malipo muhimu sana, yote mambo mawili. Kuna ujanja wale wenye kutoa kazi, nataka nifanye hichi na hichi, alafu kidogo kidogo na hichi pia na hichi pia na hichi kinaongezeka, anapoteza masaa mawili zaidi kwa vile ambavyo hajavitaja mwanzo. Unaainisha uzuri kazi gani utakufanyiwa, ili naye akisie kiwango gani akwambie cha tabu yake. Kwa hivyo tarafu mbili lazima wanasikilizana, lazima waafikiane kabla ya kazi, kwa sababu mimi nafanya baadaye utanipa chochote. Wengi wanayo haya. Ukishamaliza kile unachompa hakubali, la, kazi yote ndio fanya unanipa hichi, wewe niambia unipe chochote. Sasa hivi unakaa niambie ngapi? Ah, wewe tufanye tu kazi, niambie ngapi? Anashikilia tu atafanya. Naona mimi milionea sio, nitampa milioni 1 au 500,000, ngapi? Ni kazi ya 50,000 au 60. Hapo ndo kuna problem inatokezea watu kwamba hawasikilizani. Akanivusha Sheikh Ahmed hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, albay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Albay'ani katika masala ya muamala ya biashara, mwenye kuuza na kununua. Albay'ani bimaana nini? Albai walmushtari, albai walmushtari. Na albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa. Kwa nini imetumika albai? Albai mwenye kuuza, albai muuzaji, walmushtari mwenye kununua. Lakini ile yenye kughilibu ya pili ilikuwa nzito zaidi baina muuzaji na mnunuaji, mnunuzi na muuzaji, nani alikuwa muhimu hapa? Muuzaji, kwa sababu ikiwa hana bidhaa hiyo atanunua nini, au sio? Kwa hivyo imeghilibu ile mushtari, mnunuzi, kwa sababu ya nini? Yeye ndo mwenye vitu vya kuuza. Hata mara nyingi lugha hiyo Waarabu wanayo sana, albayani. Ukisikia alqamarani, uzuri wa qamar, unafurahi kutazama katika usiku wa mwezi, lakini jua linakuunguza. Kwa hivyo wanasema alqamarani bimaana shams walqamar, jua na mwezi. Hata masahaba wawili Umar na Abubakar, watu wakisema al-Umarani hao, Umar katanguliza na Abubakar. Kwa hivyo hutumika lugha ya albayani, wauzaji wawili au muuzaji na mnunuzi wawili, na lugha bai' maana kuuza, lakini bei imetumika katika Qur'ani pia kwa maana kununua.
Imetumika yote. Na utaona kwamba nini inapokuja idha nudiya lisalati min yaumi aljum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharu albay', wacheni nini kuuza na kununua, au sio? Lakini wadharu albay' imetanguliza wacheni kuuza, kwa sababu mwenye kununua pesa zake kibindoni anazo mwenye pesa zake. Ah, sijanunua sasa hivi, nitanunua kesho, muhimu pesa zangu nazo mwenyewe. Lakini mwenye kuuza anataka bidhaa yake itoke kabla haijamuozea pale, haijaoza, haijaharibika au kwa hivyo mwenye kutaka pesa zaidi mwenye kuuza. Kwa hivyo wacheni kuuza, mnunuzi atakuja baadaye mwenye akitaka staki. Wadharul bay. Kwa hivyo bay bimaana wakati mwingine kununua na imetumika almushtari bi anna Allah ishtara min almu'minina, Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwa waumini anfusahum wa amwalahum, amenunua nafsi zao na mali zao, bi anna lahum aljanna atawalipa pepo. Taib, tukirudi katika ikiwa biashara muamala na kadhalika biashara, hata katika nini, kutaka mtu akufanyia kazi yako pia ni nini bwana, nichukulie mzigo huu nipelekee pala fulani, kiasi kadha nataka, au sivyo? Kwa hivyo muhimu sana kwamba wasikilizane tarafu mbili, mwenye kufanya kazi na mwenye kufanyiwa kazi lazima waainishe kazi gani utakufanya. Ikiwa nyinyi mtakuja kwa mafundi baadaye vijana, na mtakuja mnapatana na watu, msiwaambie hamtachonipa chochote, ama utapunjwa au utapunja. Maana wewe ushapiga lengo langu, mimi nitafanya kazi mwisho wangu nipate 30,000, au sivyo? Kuja yule bwana akakupa haya kiasi gani? Ah, nipe chote, akakupa 50,000. Wewe unafikiri anatoa zile 50,000 kwa kuwa anataka kuzitoa? Maana alikuwa hana kazi ya kutengeneza wala 1,000 asingelitoa, lakini kwa sababu ndio lazima atengeneze. Lakini kwa jicho lake anaona la kazi kubwa akafanya huyu 50,000 nataka, lakini ana uchungu kwa sababu pesa kazitoa kutokana na sehemu nyingine ilikuwa kazi muhimu ndio kafanyia. Wewe unaondoka, nimshamuuza kanipa 50,000, mimi nilitegemea 30,000 tu hapo. Unamwona mjinga sasa. Kwa hivyo siku zote unapopatana wakati unataka kufanya kazi, ikiwa wewe ndio mwenye kufanyiwa, mwambie mwenye kufanya, eh bwana, kazi yangu A B C, kazi tatu umetaja, sio? Nataka nifanye hichi kisha hichi kisha hichi, sawa eh? Haya, kiasi gani unataka? Ndio inapotakikana kazi, kiasi gani unataka? Eh bwana, utanipa chochote, mimi sitaki kufanya mjinga. Maana nikikupa kidogo, ukiondoka kugeuza tu uso wako hapo, unaanza kutoa laana tu, unazipeleka juu, makombora laana. Mwenyezi Mungu amlani, kiasi gani unachonipa hichi, kazi yote ninofanyia ile, au sivyo? Pesa zote alizokuwa nayo milionea, magari makubwa makubwa naye ananipa 20,000 tu, zitatoka kila aina laana na hasad inakuja hapo hapo, mambo mengi yanazuka katika nini, katika malipo pale. Kwa hivyo hana raha, akikuona mara pili ageuza uso, si ndio inavyokuwa, sivyo? Wewe hamjapatana. Yeye kaona kazi ile umeifanya kwa nusu saa akakupa 20,000 au 30,000. Wewe unategemea kwa sababu ya utajiri wake akupe 50, 60 au utanipa chochote. Hujapata akakupa 15, unalani. Si hamjapatana? Sasa nani mwenye makosa? Wote wawili. Wote wawili wenye makosa, kwa sababu wewe ulikuwa utaje, usitizame utajiri wake, usitizame mali aliyokuwa nayo, tizama kazi yako utafanya nini, haki yako juu ya kazi ile mbele ya Mwenyezi Mungu. Usije ukaambiwa umemdhulumu mtu ukachukua pesa chungu zima kwa utajiri wake, au sivyo? Eh bwana, kazi hii nitafanya mimi muda kadhaa, kiasi gani? 20,000 utanipa, au sivyo? Haya, fanya sasa. Basi wakati wa kufanya, kafanya kazi, anategemea atafanya kwa muda saa, kazi ile imemchukua masaa 3, unampa 20,000 zake babu, lakini kama ulivyoona kazi imetokezea chungu zima, imezidi sijui nini na nini. Sasa sisi tulipopatana kazi zangu A B C, na wewe si umefanya? Ndio, lakini mimi nilitegemea nitafanya kwa nusu saa au saa, imechukua masaa 3. Taibu, wewe fundi au si fundi? Hayo unaotegemea kwa tutokezea lazima wewe jue, au sivyo? Kwa sababu wewe ni fundi. Kama fundi umetaka 20,000, basi zako 20. Kama ujuzi wako mdogo wa kukuchukua masaa 3, wewe si fundi wa kustahiki pesa ziweza kukupa 20,000, wewe fundi wa kukupa 10,000 tunakuwa unajifunza. Kwa sababu unajifunza kazi yako umechukua masaa 3, umeona kama umefanya kazi kubwa. Ngojea mpaka utapokuwa fundi mahir, hodari, stadi, Umekuwa fundi mzuri pale, alafu utajua kiwango cha kazi na nini utegemee na kiwango cha malipo, au sivyo? Kwa hivyo hapa fundi asiyokuwa fundi, kazi ya fundi mwingine angeifanya kwa robo saa dakika 20, wewe umefanya masaa 3 ukadai kwa mujibu wa muda wote uliofanya. La, kazi yule ule ustadi wake na uhodari wake yule umemfanya kuweza kufanya kwa nusu saa katika 20,000. Wewe kwa ujuzi wako finyu, ujuzi wako mdogo, umefanya masaa 3, unastahili 20,000 kama yule. Usione kama umefanya kazi nyingi, isipokuwa tu yule mwenye kutaka kufanyiwa kazi anatokezewa A na B na C, katika B kuna kitu kimevunjika, hajategemea. Aliyekuwa fundi atakwambia bwana, nitapofungua hichi huenda hapa meno yake yakalika, kitu gani kaharibika, itajia kuleta spare. Kwa hivyo kazi itazidi. Ikitokezea uzuri sawa sawa, hiyo nikaweza kuitumia tena nikaifunga baada ya kutengeneza, sina maneno. Lakini ikibidi kutengeneza kufunga kwake nitahitaji 5,000 zaidi utanipa. Huyo ndio fundi anayejua, au sio? Yale unayotegemea kwamba huenda akatokezea kadha kadha, weka sharti zako. Haya si neno. Yeye utapotokezea kweli kaharibika, nilikwambia ataharibika, atakwenda kununua spare kwa furaha yake, na atautengeneza wewe na atakupa 5,000 kwa furaha yake, kwa sababu katika mapatano yapo. Akaweza kuwa fundi anajua nitafanya kazi kwa nusu saa au saa moja, akaja akaharibikiwa. Mengine atokezea kuharibikiwa bila kujua, au sivyo? Pale yeye mwenyewe atafikiri, mwenye kutengezewa na mwenye kutengeneza, au sio? Kwa hivyo pale wengine hata akichukua muda zaidi vile katika sehemu ya kazi yake, imechukua zaidi muda, akaenda kanunua spare akaleta, nampa hizi 20 na hizi 5 na kuongeza. La, wallahi mimi nimekwambia 20, nataka 20 hizo. Hii ni katika juu ni wajibu wangu, kwa sababu nitegemee, sio kwamba kazi nitafanya nusu saa ikachukua imechukua saa nzima kwamba nichukue zaidi kwako, la, itakuwa na kudhulumu haki. La, mimi nakupa mwenyewe. Hapo ikifika kauli hiyo, chukua, jazakallah khair, Mwenyezi Mungu atakayekulipa kwa hii nyongeza alionipa. Kwa hivyo masikilizano baina taraf mbili lazima, na ikiwa hutaki kufanya, mwambie bwana, mimi siwezi kufanya kazi, samahani, nenda zako. Albai'ani ndio nakuja hapa, maana nini? Bil khiyar, kila mmoja na khiyari yake. Nitafanya sifanyi, nenda, nifanyie usinifanyie, sitaki, nitamwita mtu mwingine. Bil khiyari. Wakitafarikiana, kila mmoja akaenda njia yake, hakuna katika kuuziana, akenda huko akarudi akasema hichi ulichoniuzia kibovu, la, tizama kabisa hapa hapa. Kama ilivyokuja Mtume Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliponunua farasi, baada ya kisha akaenda nyumbani akasema huyu farasi mgonjwa, farasi sijui nini, akataka kumrejesha kwa mwenyewe. Akamwambia Umar, ya Amiri Mu'minin, arejeshe kama nilivyokuzia, nimekupa mzima, sio uende ukaharibu kitu huko alafu uje uniambie nini. Mimi kwamba matokezea ugonjwa katika kusha kumchukua wewe, sio kwangu. La, itakuwaje umeniuzia farasi mgonjwa, mgonjwa ikawa nini? Wakaenda wakaleta, tulete kadhi baina yetu sisi. Akaitwa Rabi' Rai. Rabi', hebu njoo tuhukumie. Akaja Rabi' akasema, ya Umar, ya Amiri Mu'minin, umemchukua farasi akiwa mzima au mgonjwa? Akaambia nimemchukua mzima. Halafu katokezea la alipofika huko tena baadaye, siku ya pili, siku ya tatu, umeona kama kwamba, akaambia ya Umar, mrejeshe farasi wake kama ulivyomchukua, au kaa nayo. Khalas, bei malam yatafaraka, ndio mshafarikiana, kila mmoja kaenda njia yake, hakuna kudai tena. Sasa unaifikiri Umar hapo karejeshewa farasi mgonjwa, atakuwa katika furaha au katika masikitiko? La, wallahi katika furaha, kwa sababu yeye kachukua. Tazama watu wa imani hao, kachukua ile furaha kwamba ile hukumu aliyoipitisha imemzindua Umar. Wahal al-adl illa hakadha, uadilifu gani zaidi kuliko hivi? Ya Rabi', wewe kadhi kuanzia leo, kapata mtu wa kuhukumu kwa miaka ijayo. Kwa Umar na akaja Uthman na Ali, ikawa Rabi' Rai kawashtuhira, amepata umashuhuri katika kazi ya kuhukumu, na alikuwa kadhi mzuri sana, mwenye hikma kubwa, mwenye kutizama mambo kwa vipimo kabisa. Sasa tukirudi katika kazi zetu, usikubali kufanyiwa kazi ukaonekana mjinga. Mtu bwana nifanye kazi, la mimi nitakufanyia hivi na hivi. Leo nimetokezea mtu nimempa kazi, anakwambia mpe chochote, naambia sitaki. Katengeneza hoita nyumbani kule, naambia bwana mpe chochote, sikubali. Aniambie ngapi? Ah bwana wewe toa tu. Kaambia sikiliza bwana, naambia ami, huyo fundi uliyomleta mwambie arejeshe kama ilivyo mwanzo. Ikiwa hajataja mwanzo arejeshe kama ilivyo, ende zake, nitatafuta fundi mwingine.
Ala basi nitaambia chochote tutampa mpaka aridhike, mpaka aridhike. Ambia haya, maana mimi mwenyewe nimekosea, kwa nini nisipatane naye mwanzo? Mara nyingi sikubali, lazima nipate, niambie kiasi kadhaa. Ah bwana, utanipa chochote kweli bwana, asalamu. Na utafuta fundi mwingine. Vipi bwana? Kaambia kwa hutaki kusema, mimi sitaki kufanya mpumbavu, nikupe ukanicheka. Tizama nimemnyosha bwana, nimechukua kiasi kadhaa, wala sitaki kulaaniwa. Ndio pesa gani ananipa? Ndio hichi tu, sitaki la hivi wala hivi. Taja ngapi unataka? Kazi nilokupa siku yote, nikikwambia kazi yote ziada, basi nifanyie na hichi pia, niambie hapo hapo, na hichi nataka 2000 zaidi, na hichi na hichi ikaongezeka kazi. Mwanzo sijaweka wazi kwamba nataka A na B na C, kazi D na E sijataja, nakuja kumpa wakati anafanya kazi la, na kile lazima umlipe, au ziwache, ninakufanyia ABC kama ulivyoniambia mwanzo. Haya ndio mapatano yetu, haki yake si haki yake. Hiyo kazi D katengeneze tena, kafungue tena mashine yako utengeneze D na E, au mpatane mwanzo. Ikitokezea kazi ziada, tutasikilizana hapo tupotokezea. Lazima kila kitu ala shafafia, wanaita transparency. Yani nini? Kazi zote ziwe nini, kwa kila kitu kwa uwazi kabisa, pasiwepo na nini kuwekeana undani jambo lote, halafu ndio inatokezea baada ya mwisho wa kazi, kazi unafanyiwa, malipo uliompa sio anastahiki au zaidi kuliko anastahiki, ikawa tena kuna uhasama ndani yake ya kuendelea, ya kuendelea. Kama ilivyo kwamba mtu anafanya kazi anamaliza, basi pesa zako nitakupa kesho. Pia hii mbaya, imekatazwa ha? Mpe kazi akimaliza aone furaha na ile ya tabu yake aliyoipitisha masaa 6 nzima kwa kufanyia kazi yako, awe anafurahi. Waila isingelikuja hadithi ya Mtume ya kuhimiza jambo hili kwa wale wenye kutoa kazi, kuwapa wale waliotesa kwa makazi na jua na tabu na nguvu zake kutumia, ila akasema a'til ajira ajrahu qabla an yajifa arqahu, mpe yule yule muajiri yule, mpe ujira wake, pesa zake za kazi kabla jasho lake kukauka. Nini maana yake kabla jasho lake kukauka? Si lazima kwamba ngojea basi mpaka jasho lako lishakauka jasho, no, samahani. La, maana yake ni mwombe haraka umpe pesa zake kabla nini hujampotezea time yake, umemweka nje masaa mawili, ngoja basi nakoga, ngoja ukashughulika na yako ukatoka subiri namsubiri kazi kishateseka, sasa hivi unamtesa kusubiri masaa mawili sana nusu kwa ajili ya pesa zake au siku ya pili yake njoo. La, abadan. Iheshimu hadithi ya Mtume kwa sababu ndani yake mna faida kubwa sana, ndani yake mna kumridhisha yule aliyokufanyia kazi. Bwana, na pesa zako, kama unaondoka unamwachia fundi amalize kazi, fundi wako siku zote mnajuana wenyewe, mnafahamiana, hakuna siku mloparurana katika makazi. Bwana, na hizi pesa zako 20,000 kabisa, chukua, mimi nitakuwa sipo wakati umemaliza kazi. Sio kwamba mimi nikishamaliza kazi wewe subiri tu, anakusubiri saa 10 jioni mpaka magharibi inaingia, anasubiri pesa zake na hawezi kuondoka, anatafuta chakula naye, au sio? Ya nini kutesa watu? Bwana, kazi wewe unaondoka saa 8:30 9, bwana, mimi nitachelewa, pengine nije karibu na magharibi. Hizi pesa zako ukimaliza kazi funga funga vitu nenda zako, mimi sina neno, kwa sababu unamjua, unamwamini. Lakini watu wengine usiwape pesa mapema bwana. Wengine kwamba acha kazi anaiacha, anafanya kazi nyingine, ndio hutomuona, atakuachia kafungua ma switch box na nini, kawacha vile, hata kufungia kufungia. Bwana, hii nataka kuna spare natakikana 40,000 na kitu gani sio, nataka 60,000 hapa. Haya bwana, hizi 140,000 zako za kazi kabisa. Basi tutaonana bwana. Haya. Mwaka wa 4 leo kanifanyia mtu, na kila ukimwona nageuza uso nakimbia. 100,000 kaichukua kazi yangu hajaifanya, nimeleta fundi mwingine kaja Ali Khamis maskini. Ustadh Ali kaja kunifanyia kazi kwa pesa nyingine mpya. Usimpe pesa mwanzo ikawa hajafanya. Hilo nini? Kwa sababu akishapata pesa ile kazi ishakuwa nzito kwake. Kishakuwa nzito kwake, na mafundi walivyo. Au uongo? Usikubali kuchukua pesa mwanzo. Kama unachukua una moyo mzuri, moyo mgumu wa kustahimili kwamba hili jukumu moto nimebeba mpaka nimalize kazi ya watu. Lakini wengi hatujui. Basi ile kila ukimwona leo nafikiri kama si mwaka 4 nafika sasa. 100,000 nimempa kwa sababu nilikuwa nasafiri na sitaki kumpa kumtesa. Hizo pesa atapewa nani? Naondoka mimi huko napanda ndege na yeye katafuta basikeli yake kama ndio mpaka leo kazi haijafanywa. Na pesa zangu akiniona nikimbia. Na siku naomba basi leo jioni nitakuletea. Jioni hujaniletea miaka 3 nyuma utaniletea leo jioni. Kwa hivyo hivi ndivyo unavyotokezea. Pesa msichukue mapema, Kwa wewe ni fundi, sema darasa hii kwa mafundi wetu vijana, kesho kutwa watakuwa mafundi, lazima wawe Na moyo wa imani safi wa kutokudhulumu, kujitahidi. Hata kama unaweza kufanya kazi zaidi, wewe fanya, wala usidai pesa zaidi. Na wengi watu wana imani, mnapatana 20,000, yeye mwenyewe anakisia kazi hii imepindukia muda ule ambao alitegemea kwamba wewe utafanya, inabidi kutengeneza kwamba aende akatafute spare nyingine arudi, masaa mawili mengine yameongezeka. Kazi ya siku moja imefanyika siku mbili au tatu. Yeye mwenyewe fundi atajua, mwenyewe kufanyiwa kazi atakuwa na imani, huyu nimepata naye elfu zake 60, wacha nimuongeze 20,000 kwa sababu naye nimemwona namna alivyoteseka. Inataka uwe moyo huo kwa wewe ndio unafanywa kazi na kazi yako iko kubwa. Lazima tutazame pande zote mbili, lazima kuwe nini, kuridhiana. Yule unampa 10,000 zaidi kwa kazi ambayo wewe umeiona kwamba zaidi kuliko ile uliyotegemea, wallahi umefanya kheri kubwa. Na wewe hujui 10,000 ile itafanya miujiza gani katika nafsi ya yule mtu uliompa. Wallahi hujui namna gani furaha yake na dua zake atazipeleka huko kuliko ile thamani ya pesa alizotoa. Na maisha atakuona hai katika heshima kubwa atakuwekea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu 10,000 inafanya miujiza mikubwa bwana. Kwa hivyo lazima wakati tunapompa mtu kazi, na wewe pia uwe na kama kwamba jiweke kama ndio yeye, wewe ndio yeye anafanya kazi, namna gani anavyoteseka na muda gani ziada kuliko uliotegemea, vipi amechukua, ili na wewe mfuko wako usio mgumu. 50 bado 50 bwana, hizi mpatana 50, basi leo nakupa 45, tano tutajuana baadaye. Usio hivyo, tafuta kakope wewe kwa ajili ya kumpa wewe haki yake. Nafikiri imefahamika darasa kwamba haya mambo mengi muhimu, lakini sisi tunachukulia nini kienyeji bila kufikiria wala kujali kwamba haya mambo yana hesabu kubwa baadaye, yanaweza kusababisha michafuko, watu kugombana na kubughudhiana na kuwekeana undani na kulaaniana. Haijaja aya ya kukopeshana ila kiandiko, kwa sababu akili zetu ni ndogo, tunasahau. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajali musamma faktubuhu, enyi mlioamini, ikiwa mnakopeshana kwa deni lolote kwa muda fulani mlioweka baina yenu, bwana nikopeshe kwa miezi mitatu minne, alafu nitakulipa. Faktubuhu, andikeni. Sema mtu bwana nikopeshe 5,000, si kidogo, 10,000, chukua, ngoja niandike. Basi hata hizo unaandika, mwambie wallahi sisemi maneno yako kuliko maneno Allah aliyosema faktubu. Mimi wala singeliandika wala singelishtuka, lakini kwa sababu nataka kutekeleza amri ya Allah akasema faktubu, nataka kumridhisha Allah, naona naandika ya Allah, pesa hizo hata kama hajanipa sijali, lakini faktubu, umetekeleza amri ya Allah. Na wafundisheni wenzenu Muhimu kwamba mnapokopeshana. Yuko mmoja ananiambia basi bwana, hizi 20,000 mama ya watoto anataka kujua tu lini utazirejesha. Si zangu manake. Atakujua pesa zake lini utamrejesha mwenyewe. Na miezi miwili tu. Haya bwana, andikani kuliko kusema naye, andikeni faktubuhu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka hivi. Kwa sababu ya pili kwamba kinachoandikwa hakisahauliwi na haki itakuja kwa haki ya mwenziwe tu peke yake. Na inapokuwa mapesa mengi, je, lazima. Na mara nyingi tunapokuwa tunakopeshana tunatoa, watu wanasahau. Wewe unataka kumwambia unamstahi, unamuona tabu, bwana yule kumbe kasahau kabisa, hayupo. Bwana nikopesha 100,000, nakumbuka mimi unikopesha 100,000. Kasahau, sio kama atakulipa, wallahi atakulipa hata 200,000 ingekuwa 200,000, lakini kasahau, wala haimu akilini mwake. Kwa nini? Binadamu dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa akiwa dhaifu. Ndio hapa inakuja umuhimu wa kuandika, umuhimu wa kusikilizana pande mbili na kuandika. Siandiki kwa sababu nakuonea chewe, basi hata hicho naandike, la, kwa sababu Allah akasema. Kwa hivyo hizi muamalat lazima tuwe tunatumia katika maisha yetu practically, ili nini watu wawe wanakaa kwa kusikilizana kwa mapenzi, kuto kuwekeana uhasama au ndani au kuto kunini kugombana. Wa bihadha naktafi inshallah, natosha. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.